Angebeba upako maradufu wa Elisha, lakini alikosa. Lakini Elisha yeye alipoambiwa ukiniona utapata, usiponiona imekula kwako. Bible inasema alikaa hapo na akahakikisha ya kwamba amepokea huo upako. Hakuondoka, hakwenda mahali. So lazima ulani ya kwamba mimi niko Glorious Hour Center because there is something ambayo ni kikubwa nitakipokea. Nikimwona baba yangu akienda the next level, na mimi nitapata the double ya ile akonayo sahihi. Hakuna kitu ambayo akonayo sahihi nitaipata mara mbili, na wengine wataanza kupata sehemu sehemu kuanzia leo. Hakuna watu walikuwa na vipawa vikaisha, vinaanza kurudishwa from today. Na hivyo ndivyo Mungu aliniambia, akaniambia safari yenyewe inaanza leo. Ndio maana anybody yako ndani ya hii nyumba, hakuna vitu anaenda kuvipotea leo in the name of Jesus. Hakuna vipawa ambavyo vilikuwa vimepotea virudishwe in the name of Jesus. Elisha akaambia ukiniona utapata, usiponiona utapata. Na leo kwa sababu umebahatika kuwa anaachiliwa, maandiko anasema ya kwamba Elisha akamwona baba yake ndio huyo anaondoka. Elisha kwanza kuita nabii Eliya. Elisha akasema baba yangu, baba yangu. Alipoita baba yangu, baba yangu, Elisha akarusha ile nguo. Aliporusha ile nguo, maandiko anasema ya kwamba Elisha kuchukua ile nguo, Elisha akararua mavazi yake. Niko na watu ndani ya hii nyumba, kama unaweza rarua kiburi yako, unaweza tembea na mafuta haya ya Glorious Hour Center. Kama unaweza ondoa kiburi na madharau ya kwako, tabia za kikwenu mahali ulizaliwa, tabia za dini ambayo ulitoka. Ukija kwa hii huduma huwezi kuishi vile ulikuwa unaishi. Nilikufundisha last time nikakwambia, anytime unakuanga na baba yako unaondoanga ujuaji wote mbali, na unasema now I am connected to this grace. Na sasa unaanzaka ni kama haujui chenye unafanya, lakini kumbe unajua. Nikakwambia watu wanaweza kukuona mjinga, lakini unajua kile ambacho unakipokea within a short period of time. Patainuka manabii na mitume, lakini walio wanyenyekevu ambao watararua mavazi yao na watavaa vazi moja la Glorious Hour Center. Nisikilize mpendwa, hauwezi kuwa mjuaji na upata anointing iliyo kwenye hii madhabahu. Mtu ambaye atakuwa mjuaji, hii neema inakuanga hawezi ipata. Anza kana kwamba hujui kitu, na uona utajua vitu vingi zaidi. Sijui anything. Anything. Kuna siku nilihubiri sijachana nywele kwa Bishop Pius Mwiru. Sijachana nywele. Na niko mbali. Babako akikwambia vitu usemaje sikuwa tayari. Even that time nilipitia hali. Akaniuliza hapo naenda utalala huko? Nikamwambia nikifika nitakwambia sijajua. Nikamwambia ama ulikuwa unataka nirudi huku? Akaniambia wewe nenda, ukifika unipigie. Nilipofika usiku akanipigia simu. Akaniambia naomba kesho tuonane kwa ofisi. Nikakuja nakuja kumwona kwa ofisi. Cha kushangaza alikuwa ameenda State House. Ikanikujia kwa ofisi. Ikaniambia twende kwa madhabahu. Sijaandaa hata ka ujumbe hata ka ndio hii inahubiri sasa hivi. Honoring your spiritual father. This message nilikuhubiria. Na hii si story ya jaba. Nenda Facebook, wale mko Facebook, andika Maximum Miracle Center in brackets, andika Simamisha kwa. Sikiliza. Unaanza step number 1 leo.
Amen.
Step number 1 inaanza leo. Lakini before afanye hivyo alirarua mavazi yake. Now you don't go to a church na tabia za kikwenu za Kaloleni. Ukikuja hapa wewe ukaloleni unaacha. Unajua mke wangu ni kabila gani? Hata mtu mmoja. Kama yuko anyoshe mkono. Hamna. Tunaweka ukabila mbali, tunaweka kando and we preach the gospel. When you come here unakuwa a son. Ondoa za kikwenu, ondoa tabia za kikwenu, ondoa ukamba ndani yako, toa hiyo ukamba. Rarua hiyo kitu, toa. Na sasa tunakuwa sisi ni watoto wa familia ya Glorious Hour Center. Unakuwa na sauti hii moja. Tukiwa na sauti moja tutafanya vitu pamoja na hakuna mtu atapiga mwenzake. Mmoja akisimama ubiri ni kama sote tumehubiri. Are you understanding me?
Amen.
Ndio hii wiki kuna watu watakuwa wanahubiri hapa. Hata si lazima nihubiri mimi.
Amen.
Kuna watu watahubiri hapa. Na sileti mgeni kutoka nje. Watoto ambao nimekuwa nao hapa, wengine wenu ndio mnahubiri hivi. Wednesday kuna mwenye atahubiri. Thursday kuna mwenye atahubiri. Friday kesha kuna wenye watahubiri wawili. Saturday kuna wenye watahubiri. Hello? Na Sunday kuna wenye watahubiri. Na hata sio mama, sisi ni wa kumalizia kuomba tu na kurelease watu. Lakini kuna watu nitaweka watakuwa wanahudumia watu.
Amen.
Ukiona mwenzako amesimama akahubiri, badala ya kumshtumu, maana tunakuwa tumebeba nini moja, una encourage. Umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri. Na wabariki nyote katika jina la Yesu. Pokeeni neema ya kwenda mataifa.
Amen.
Pokeeni neema ya kwenda juu. Mimi sikuanza kuhubiri hivi. Mimi nilikuambia, nilishuhudia, nikashuhudia ushuhuda wa jirani yangu. Nikasahau, nikashuhudia mpaka jina lake. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nikashuhudia ushuhuda wa jirani yangu, nikataja mpaka jina lake. Yenyewe tunapitiaga hali ngumu sana. Na tulikuwa tumebatizwa. Na nikaambia watu Roho Mtakatifu alishuka mwenye sikumuona, hata sijui anafanana aje. Na unajua nilishuhudia na ujasiri, nilikuwa naangalia mbinguni. Nilikuwa siwezi angalia watu. Unafikiri ni nyinyi tu? Wewe ukiona mtu anahubiri aanze kuangalia mbinguni, wewe elewa tu. Ni kwanza anaanza unamtia moyo, unamwambia mtu nimefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So tunajenga watoto wa kiroho. Ndio maana nasema kwamba leo utapokea upako maradufu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Siku ya kwanza niliandika paka Bwana Yesu asifiwe. Unaandika kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema. Lakini unahubiri, my friend. Pokea upako katika jina la Yesu.
Hey.
Kwa kukusaidia. Na mimi ndo nahubiri hizi crusade zote. Sahihi. Unaweza fanya zaidi ya hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Tito hapo hapa alikuja hata hajui kuongea. Mimi naenda kutafuta hiyo video. Hii video lazima. Naomba nitafutie hiyo video ya Tito hiyo. Na iko mahali. Iko si last year tu, kwani ni lini? Si ni mwaka jana? Mimi naenda kuangalia hiyo video. Ndugu unaitwaje? Sasa nashindwa mtu anaongea nini? Kwanza mimi nikajua labda ni pepo imezidi amechanganyikiwa. Na leo si ndio huyo hapa. Ndio ukicheza na Mungu, my friend, atakutandika.
Inakuwa wazi kuliko vile ilikuwa. Mtu akitolewa mahali kama pale atumikie Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wengi hawajui kwa nini nahubiri. Mahali nilitoka ni pabaya, ni pabovu. Najua akanichagua. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema akararua. Ambia mwenzako rarua.
Rarua.
Sawa? Urarue. Bado unaanguka? Uko salama? Sasa mbona kuja Wednesday? Hata Sunday wewe uko. Grafu yako inaendaje hiyo? Grafu yako kidogo inafanana yako na ya Tito na dada mwingine yako hapa, simtaji. Anaangalia kando, amejijua. Zinafanana kiasi. Ziko laini moja hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaombea in the name of Jesus Christ.
Yes.
Msitembee na mavazi tofauti, muwe na vazi moja la Glorious Hour Center.
Amen.
Ndio muwe na umoja from today in Jesus name.
Amen.
Number 2, aliporarua mavazi ndipo akalichukua vazi la Eliya akaenda nalo. Alipokuwa anapita akafika kwenye mto wa Yordani anarudi. Alipoona maji akakumbuka Mungu wa Eliya. Hakuita Mungu wangu, akasema Mungu wa Eliya yuko wapi? Akagonga maji yakakauka, akapita. There are places ulikuwa huwezi tembea peke yako, lakini kwa neema ya hii madhabahu iliyo juu yangu utavuka mahali huko unaweza kuvuka mwenyewe in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Utakanyaga mahali huko unaweza kanyaga mwenyewe in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Kuna mapepo zingine zilikuwa zinakupiga, hazitakupiga tena from today. Tunapomaliza ujumbe huu, nasema hivi, kuna mapepo zilikuzoea, hazitakuzoea.
Amen.
Chapter 2 verse 23 inasemaje? Wengine waliomzoea, ambia mwenzako usinizoee. Waliomzoea wakaanza kumwimbia kale kawimbo tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo, kiparangoto kiparangoto. Walipoimba hapo kawimbo, dubu akatoka from nowhere, wakawararua. Kuna level unaingia today, na hiyo level unaingia, kila mtu atashangaa kama ni wewe.
Woo!
Waliokuzoea watakuja wakichuana.
Amen.
Wale wachawi wamezoea kukupiga, this time around I declare hawatakuweza. Niweke kikomo hapo. Brother, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Na mbona kuniambia mapema? Sasa hivi ndio navuta picha. Amesema George hiyo hiyo. Sasa hiyo hawajui hiyo hiyo ni gani. Waambie hiyo ya pili ni gani? Unajua najaribu kuvuta picha lakini sikumbuki kama ni Mwaluma kweli, kumbe ni yeye. Pastor Mwaluma ameamua kunitembelea. Huyu ni mhubiri mkubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumpatie tusalimie.
Amen.
Alafu niwatabirie. Pastor Mwaluma. Pastor Mwaluma. So kina Mwaluma wamebarikiwa.
Hallelujah.
Asifiwe sana.
Amen.
Kina Pastor Mwaluma Ni watu wa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ni furaha kubwa kwa mara yangu ya kwanza kwa kanisa la Apostle. Haleluya. Nashukuru sana, nimefurahia sana kuja kuona yale ambayo Bwana anaendelea kutenda mahali hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa ninaenda babangu wa kiroho, lakini kitu kikaniambia, wewe kila siku nasema utakuja mtembelee Apostle Mwaluma, ulimwahidi na mpaka sasa huja leo. Nikasema lazima nifike.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kusema kweli, kwa kanisa hili kuna kitu, haleluya, ambacho kiko karibu kulipuka. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati Mungu anatengeneza kitu, inapitia kwa process. Umeelewa? Lakini kuna kitu ambacho kiko katika process. Glory to God. When the process takes long, usilalamike, kinatengeneza kitu ambavyo vinafanywa haraka haraka, wanga ziko perfect, lakini Roho wa Mungu kuna kitu anatenda. Amen. Na nimetiwa moyo sana. Ninaamini Mungu alikuwa anataka nisikie haya mafundisho, ndio maana akanileta hapa.
Amen.
Unaona, kwa dhani sikutarajia kabisa, haikuwa kwa akili yangu 100%. As was, tulikuwa tunakuja tu hivi, turn left. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni Bwana. Haleluya. Kitu ningetaka kusema ni hiki ambacho Mungu ameniongelesha asubuhi leo. John chapter 15, sijui ni verse 7 or something like that. Nasema kwamba, acha ni Kiingereza kwanza alafu nije Kiswahili. Nasema kwamba if you abide in me and your words abide in you, ask whatever you will and it shall be done unto you. Wewe kama unaamini, wewe ambao unafika kwa kanisa hili na uko chini ya huduma hii, yale ambayo yanahubiriwa kutoka kwa madhabahu haya, ukitia maanani, Biblia inasema kwamba ukishikamana katika huo mzabibu, if you abide in me, yale Mungu atakayotendea kutendea atakuwa makubwa. Tena atakutendea yale ambayo wewe mwenyewe unatamani akutendee. Haleluya. Ni kama vile tunaposema tawi. Tawi linatakana lishikamane katika nini? Katika huo mti. Amen. Ndipo linaweza kupata kila kitu ambacho kinatoka katika huo mti, kutoka katika ile mizizi ya huo mti. Umeelewa? Kwa hivyo Mungu anataka tu uyazingatie haya maneno yanatoka katika madhabahu haya. Yesu alisema, and my word abide in you. Yaani hata wewe uyatii yale maneno yanayonenwa na kutoka katika madhabahu.
Mwalukumbi Mwembelegeza, ulijuaje kanisa? Wa kule Kuzacha? Mungu ndiye amekuleta hapa. Hii shida imekusumbua muda gani?
Mungu atakuponya mama, amekuona katika jina la Yesu. Atakuponya katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, unafungua watu na kuwaweka huru. Huyu dada sahi anawekwa huru. Nimetangaza huyu sio kutumia miwani ya macho. Kutoka sasa nafungua mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa macho. Pokea uponyaji wa macho. Hautateswa tena na hii shida ya macho. In the mighty name of Jesus. Be free from today. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Uko huru. Sawa. Umekuja kwa sababu wako hapa. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Kila mapepo zinazokutesa zikuachilie. Come out now. Toka kwa miguu yake. Toka kwa tumbo, toka kwa miguu, toka kwa tumbo, toka kwa miguu, toka kwa tumbo, toka kwa miguu. I command you to leave right now. Come out. Come out now. Come out now. Kwa jina la Yesu. Nachukua kila maroho zote zilizokukamata na zikamata na mimi naziweka chini ya miguu yangu sasa. Achilia miguu yake aende. Achilia miguu yake asonge mbele. Achilia miguu yake sasa. Achilia tumbo, achilia miguu, achilia tumbo. Wewe pepo uliyekamata hiyo tumbo, haya, hiyo tumbo inaachiliwa, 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 hiyo tumbo inaachiliwa. Jini unayekuja kulala naye na kumtesa, jini uliyemaliza wanaume, jini ambao umesema hakuna ndoa hapa. Haya, nakamata jini makata, ndio huyo ameshikwa mateka, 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 ndio huyo ameshikwa mateka. Unaondoka kwa hiyo tumbo, unaondoka kwa hiyo tumbo, unaondoka kwa hiyo tumbo, unaondoka kwa hiyo tumbo sasa. Nimesema ondoka, nimesema ondoka, nimekushika mateka, nimekushika mateka, nimekushika mateka. Moja, mbili, tatu. Nafuta, nafuta kila matatizo kwenye anga lako, kwenye maisha yako. Uachiliwe, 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 uachiliwe. In the mighty name of Jesus. Be free. Jesus name. Usiende nyumbani hujaniona, sawa? Jana usiku nikiwa naomba, Roho Mtakatifu alinipea yako. Shetani anapingana na wewe sana, usisimame, na anang'ang'ana nawe akuweke chini kabisa. Ameweka strategy kote, kila kona ameweka strategy. Nilikuwa nauliza Mungu kuhusu, maana jana mimi sijalala, nikitoka crusade nimeingia maombi. Acha nikwambie, nataka kutoka ndani ya moyo wako udecide kutumikia Mungu with all your heart. Mahali amekutoa ni mbali sana, without a compromise ya njia yoyote. Leo naachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Nataka nikutenge na maroho za kwenu, maagano yaliyoandikishwa jina ya baya yavunjike, yasambaratike, utengwe na. Wakati nazungumza nawe, kuna kitu naona kwenye ulimwengu wa roho, ni kama mshale unakuja, oh God, lakini unakuja kwa jina. Jina gani hili? Kidney failure. Kidney failure. Shetani anakupiga kila kona, Wanajaribu kukuonyesha kwamba hakuna Mungu, lakini I came to declare you as my son. Wewe pepo unayepingana na yeye na uko na nia ya kumweka chini, hauna mamlaka. Kwanza nafunga milango za kuja kumtesa mwili wake, za kuja kumtoa. The mighty name of Jesus. Mwachilie Tito. Huyu sio baya, huyu ni Tito. Huyu ni Tito. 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 Huyu ni Tito. Ninamtenga na jina la baya. Ninamtenga na hilo jina. Ninamtenga na hilo jina. Ninamtenga na hilo jina. Wewe pepo unayeng'ang'ana na yeye, nimekushika mateka sasa. Nimekushika mateka. Strategy yako nimeshaijua na sasa nimekushika mateka. Roho ambayo unapingana na yeye, nasema wakati wako umeisha, muda wako umeisha. Nguvu ya Mungu ndio hiyo, nguvu ya Mungu ndio hiyo, inavunja ufalme wako. Ufalme wako unavunjika, ufalme wako unavunjika, ufalme wako unavunjika.
Jina la Yesu.
Namtenga na hizi madhabahu, namtenga nazo, namtenga nazo, namtenga nazo, madhabahu za ukoo wao, madhabahu za ukoo aliozaliwa. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kutoka leo Tito, natangaza ukombozi. Huyu ni kuhani wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, hamtamzuilia, hazuiliki tena from today. The mighty name of Jesus. Nafunga kila barabara mnazotumia kwake, hamna mamlaka na hamna uwezo juu yake. Kutoka sasa nimemfungua, tumikie Mungu in Jesus mighty name. Amen. Kila ukiamka ujiulize, Mungu unasema nini kunihusu? Unaongea nini kunihusu? Habari. Umemwona huyu? Huyu atakuwa mhubiri mkubwa. Nyota yake inang'aa sana.
Amen.
Kila anafanya leo sicho atafanya kesho.
Amen.
Kuna anga mpya inafunguliwa kwake. Mungu anayebadilishia watu historia anaanza kukubadilishia historia yako leo.
Amen.
Naachilia mafuta yaliyo juu yangu kwako. Naachilia uweza wa kiungu ulio juu yangu kwako. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea upako, pokea upako ulio juu yangu, uende kutetee. Namba 1, nakufungulia anga ya macustomers. Namba 2, nafungua anga ya pesa. Ninatangaza kwamba utakuwa mwanabiashara mkubwa ukihubiri Injili. Tena utahubiri Injili kuliko vile watu wanavyofikiria.
Yes.
Nimeachilia mafuta haya kwako, nimeachilia mafuta haya kwako in the mighty name of Jesus. Nimetangaza from today new beginning. Roho yoyote inayekuzuia kutoka umasaini ninaipiga katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba hautazuiliwa. Wewe ni kuhani wa Mungu. Nimekufungulia a new chapter in Jesus name we pray. Baba, katika jina la Yesu, kila habari dada huyu alizoandikiwa zifutwe. Natoka hapa naenda mpaka nyumbani ulipozaliwa. Maneno uliyotamkiwa ukaambiwa hautafanikiwa, ulilisikia kwa mkutano wa Injili Bamburi mwisho jana, ukaisikia sauti hii na umeifuata sauti hii. Ninakufungulia anga mpya katika jina la Yesu. Ninakufungulia anga mpya katika jina la Yesu. Wewe pepo mchafu uliyeshikilia anga yake, unaiachilia sasa, unaiachilia sasa. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, Mliomwekea kutoka kijijini. Okay, harakisha. Harakisha. Chukua mizigo yako ondoka. Chukua mizigo yako ondoka. Chukua mizigo yako ondoka, si mtu asaidie mtoto. Chukua mizigo yako ondoka katika jina la Yesu. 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 Chukua mizigo yako uondoke sasa hivi. Ulimfungia anga ya pesa, ukamfungia kabisa, ukasema hatafanikiwa, hatafanikiwa, akosi hata pesa ya kulipa nyumba. Mimi nimekuja nifungue anga mpya. Vile nimeshika mkono wake, nimetangaza ni mwanzo mpya. Na wewe pepo mchafu uliyeshikilia anga yake, toka. Harakisha. Toka haraka. Toka mara moja. Utaondoka, hauwezi kaa hapa. Ufanye nini? Toka haraka. Uliyemfungia maisha yake ukasema hawezi fanikiwa, utatoka hapa. Come out. Come out mara moja. Toka haraka. Toka mara moja. Toka haraka. Toka haraka. Matamshi yaliyotamkwa kinyume na huyu dada, sasa ninafuta katika jina la Yesu. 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 Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto in the name of Jesus. Natuma moto kwenye anga yake. Natuma moto kwenye anga yake. Mali imemfungia binti. Mali imemfungia binti anaanza kufunguliwa. Mali imemfungia binti anaanza kufunguliwa. Mali imemfungia huyu binti anaanza kufunguliwa. In the mighty name of Jesus. Atakubalika tena. Akubalike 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 tena. Kilio kimefika mwisho. In Jesus name. Naondolewa pole pole. The more you increase. Umesikia? The more you increase. Ile kilio nalia kila siku kitapotea, kitaisha. Kuna Mungu atakupigania. Umenisikia vizuri? Lakini ukichukulia kawaida, wewe anang'ang'ana kukumaliza kwa ndoa. Unamjua huyu? Sawa. Lakini umetoka sehemu moja. Acha nidili na huyu alafu nidili na nyinyi wote. Hata wewe nitadili na wewe. Sawa? So the problem yako hii tunaongea sasa hii, unapigwa kwa marriage. Marriage, eh? Ndio unapata lazima utalia tu. Utaenda upate amani. Vita zako hazitoki kwa mume wako. Vita zako zinatoka kwenu, kwenu nyumbani. Unajua hiyo? Unajua? Kwa hivyo unamchezea Mungu makusudi, maana unajua. Sasa mtu akiwa anajua kitu si anadili nayo, ama tunasema nini? Sawa? Unadili nayo. Sasa amua from your heart. Mimi nilipojua kwetu kuna vita zinapigananga na ndoa, niliamua kudili nayo. Because if you don't deal with it, utarudi. Umenisikia vizuri? Wewe ndio ulienda kulima. Sasa umeshamaliza kulima. Utakunywa maji. Si ungeleta tununue speaker uweke hapa. Sawa? So mimi nataka nikuombee. Kwanza tuombee story ya ndoa kwanza. Sawa? Tukishaombea ndoa tutatangaza kutoka leo ya kwamba katika jina la Yesu chochote utagusa na mikono yako hakitaleta hasara. Sawa? Tutakutuma tena urudi Narok kwa wakati wa Bwana. Uende ufanye nini kwa msimu mwingine ukalime tena. Ni sawa? Na Mungu atakubariki. Songa mbele. Inua mikono yako juu. Father, in the name of Jesus. Mwanamke huyu amelia sana. Kiini cha maisha yake kinatokana na mahali alipozaliwa. Nimesimama kwa hii madhabahu, navunja madhabahu zinazomfuatilia kutoka Kisii. Hazina mamlaka, zivunjike. Zivunjike.
Zivunjike. Zivunjike. Vunjika. Hauna mamlaka wewe. Hauna mamlaka ya kumshikilia. Umekuwa ukishikilia hii familia, umeshikilia hii familia kwa muda mrefu, lakini sasa utaiachilia. Shikilia familia, sasa unaanza kuiachilia in the name of Jesus. The mighty name of Jesus, iachilie mara moja. The mighty name of Jesus. Tunaanza na yeye. Mwachilie, achilia ndoa yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Ulikamata ndoa ukashikilia na kazi ya mikono yake, sasa nimekushika na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu, na kupiga kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka ya kumshikilia na kumpiga. Mateso sio sehemu yake. Wakati huu akiwa kwenye huu ujauzito, ninataka maana ni kitu kikubwa, ni baraka kubwa na teso katika jina la Yesu. Ninabariki tumbo lake, nimetangaza, nimebariki tumbo lake, hata pitia Bwana Yesu katika mambo ya operation, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimefungua anga yake kutoka sasa. In Jesus name we pray. Physically. Sawa, eh? Umeifanya biashara? Haujawahi. Ukishajifungua na biashara nayo inakuja na mtoto. Nilipofanya crusade hapo, hata huyo hajui. Nilipofanya crusade hapo, tuligundua kwamba hapo watu wawili walikuja kwangu na wote ni wake za wachungaji. Hata mmoja alikuja mpaka hapa. Alikuja hapa akajificha, akasema fungeni mlango. Unajua kanisa yetu ni kubwa, watu wataniona pale. Sasa lazima nifunge mlango ndio nimhudumie. Aliingizwa mahali. Sasa anaamka usiku wa manane, anajifanya nini? Anajipaka mafuta fulani hivi akiwa uchi kabisa. Huyu alinyolewa nywele. Huyu alikunyiwa kitandani na paka. Bonge bonge la mavi. Ama tunakusingizia? Si ni ukweli? Ametoka hivi arudi akuje kulala, akapata bonge bonge la mavi ya paka. Ameingia na kakunya. Afanya hivi. Na akikuja hapo kimwona sasa ako na afya. Alikuja na kufa, akiwa anakunya huyu. Huyu amefufuka, huyu anaishi. Sasa hiyo area, sasa wewe unaishi hapo, umejenga hapo. Umejenga hapo, lakini hata hukuwa hivi ukikuja, ama ulikuwa hivi? Sema kweli, ulikuwa hivi. Ulikuwa mwembamba zaidi? Ulikuwa mwembamba zaidi ama mnene zaidi? Mwembamba zaidi. Sasa umekaa hapo mpaka umekaa hivi. Sasa unaanza kujua hapo. Si unaelewa sasa hiyo area ya kwenu. Hiyo area ambayo umeolewa umeishi hapo. So kuna maagano. Na maagano yale ni mabaya kwa sababu yako ndani ya ukoo. Na ile ni familia mbili. Familia moja iko kule kwenu, familia pili iko kwa kina huyu. Sasa juu hao kuna mandugu hapa kwa huyu ndugu huyu. Uliwahi toka kwenu ukaenda kukodisha wapi? Kiembeni. Kuna kitu unaweza kuelewa? Mama yako alitoka, mlitoka nyote, mkaenda kukodisha kwingine. Uache nyumba ya kwenu ndio kodi. Na huyu naye alitoka kwao, ni hapa chini.
Beng'ombe.
Eh?
Beng'ombe. Au.
Beng'ombe. Sasa Beng'ombe na nyinyi ni mandugu. Ukiuliza hata leo ukifika nyumbani uulize Beng'ombe wana ukoo gani na huko chini. Wachawi wakubwa wako huko juu, wale wa chini. Na mimi nilihubiri huku juu, alafu nikashuka kule chini. Yaani nilitoka tu huko juu, nilipohubiri kule juu nikashuka huko chini. Sasa huyu alitoka nyumbani, akaenda akakodisha Kiembeni. Unaweza acha kwenu ndio kukodisha. Lakini huwezi shangaa maana hata nyinyi mlitoka. Mimi waambie mambo ya uchawi ni really. Ni vitu ziko really. Na ndio Mungu alinituma. Hajanituma kwa sababu ya kitu kingine. Amenituma nikuje nifanye ukombozi juu ya watu.
Amen.
Unaona vile umekanyaga hapa leo, mambo yako yanaanza kubadilika.
Amen.
Hata hatukuja kwa watu wengi, tulikuja kwako.
Amen.
Tulikuja specifically kwa nani? Kwako. Ili ukombolewe wewe Mume wako na watoto. Sasa ujue Yesu ameingia ndani ya boma lako. Nilimwambia mzee wako hapo hahitaji kuomba maombi mengi. Mzee wako alipokea watu wa Mungu kwangu. Hiyo ni sababu. Si kulikuwa na madhabahu zao wameweka hapo, na sisi tumekuja tumeweka madhabahu hapa. Sasa sisi tunatangaza hizo madhabahu zote zivunjike kwa jina la Yesu.
Zivunjike. Amen.
Kutoka leo ninatangaza ya kwamba hawatakushinda. Umepokea upako ambao utasababisha pale anga ipasuke kwa jina la Yesu. Na nakwambia hivi, tunapumzika kidogo alafu tunarudi. Sasa hii tukienda tutaenda siku 8, na mimi ndo nahubiri. Hiyo crusade silete mgeni, nahubiri mwenyewe.
Amen.
Operation vunja madhabahu za giza.
Amen.
Yaani hiyo hakuna mhubiri mwingine atahubiri. Nahubiri mwenyewe. Naambia nimekuja hapa siku 8, sio moja, sio mbili, sio tatu. Nakuja 8 days, Sunday mpaka Sunday. Tukuje tumalizane na wao. So ujue kuwa tunakuja. Tunakuja. Tena nitakwambia tarehe mpaka tarehe. Na hiyo tunakuwa tunaenda wote, tunashambulia mji.
Amen.
Wakina hawa wanaogopa, hata wakisikia, hata akijua ni watu wangu wanapita wakiuliza uwanja. Ai huyo a. Kwa sababu wanajua kilichowafanyikia huko. Sasa hivi tukikuja tunakuja kama tractor kubeba.
Amen.
Sawa? Tunang'oa madhabahu zao, uchawi wao. Maana nimekwambia wamekamata mpaka wachungaji. Ukisikia wamekamata mpaka wachungaji wameshikwa hivi. Ndio mnaogopana. Angalia unaona mwenzako ni kama anaweza mroga. Ukiangalia hata mtu anaweza shindwa kula kwa jirani kwa sababu ya ama anasema uongo. Na sasa wale wanapikaga chakula ya kunini hawawezi kuwekea. Acha tuombe. Namwombea huyu mama vile nimemwombea huyu mama, Mungu atakutumia sana. Sawa? Mungu anawainua nyinyi, mtakuwa waombezi. Alafu hii wiki Tuesday wale watapata nafasi tukutane pale kwa crusade. Tutakuja. Tunakumbuka tulisema tunafanya, tunaanza ushirika. So Tuesday tunaenda kwa huyu mama. Tunaenda kufanya ushirika. Huo mji hatuuachi hata tufanye nini.
Amen.
So sote naomba mama wote na wanaume tuko hapa.
Amen.
Tukutane wapi? Tukutane kwake. Tunaanzia kwake alafu tujue what next.
Amen.
Nani hapa? Si sawa? Jioni saa ngapi? Saa 10 tukutane huko tufanye ushirika. Hata wewe ujue pale ni kwa ndugu zako, upande juu, wache pikipiki weka kando, panda juu tufanye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tumekusaidia. Tukisaidia hapa tumekusaidia na wewe.
Amen.
Na hivyo ndo tunaweza fanya. Watu wanaweza sema tusifanye crusade hata kwenu, lakini tukija na ushirika hawawezi tufukuza.
Amen.
Umeelewa vizuri? Ushirika hawezi tufukuza, waseme yule hawezi kabisa. So tunaenda kuanza ushirika. Tunaanza Tuesday kwako saa 10. So saa 10 tuko kwako, waambie majirani zako pastor anakuja na washirika watakuwa hapa kwa sababu ya ushirika. Huyu mama kuna vitu aliniambia nikashangaa sana. Eti wameileta pastor na akatoroka na pesa. Wewe unafikiri anga ni rahisi? Lakini tukiipasua itapasuka kabisa, na ishapasuka tayari katika jina.
Amen.
Huyu mama ako na karama ya kinabii. Karama ya kinabii. Na vile amesimama katika hii madhabahu, hii karama ya kinabii ndio hiyo, ndio hiyo inaachiliwa kwa nguvu.